Umair bin Saad alipokea barua ya Umar, akachukua kifuko cha chakula chake, akabeba begani mwake chombo cha kulia na chombo cha kutilia udhu, akachukua mkononi mwake mshale, akaiacha Himsa na utawala wake nyuma yake, akaanza kuondoka akichapua hatua, akitembea kwa miguu yake kuelekea Madina. Umair hakukaribia Madina ila alikuwa kapiga weupe ngozi yake, amedhoofika mwili wake na yamedhihirika machovu na athari za safari. Umair aliingia kwa Amiri al-Mu'minin Umar bin Khattab, na Umar alishtushwa sana kutokana na jinsi Umair alivyofika pale. Umefikwa na nini ewe Umair? Sina chochote ewe Amiri al-Mu'minin, mimi ni mzima mwenye afya na mshukuru Allah. Nimeibeba dunia yote na ninaiburuza ninavyotaka. Umar akamuuliza, na unacho kitu gani katika hiyo dunia? Akajibu, nina kifuko changu na nimeweka ndani yake chakula changu na ninacho chombo ambacho ninakitumia kwa kula na kuoshea kichwa changu na nguo zangu, na ninacho kwa ajili ya kutilia udhu na kuogea. Kisha dunia yote, ewe Amiri al-Mu'minin, inafuata vyombo vyangu hivi, na dunia ni mabakio ambayo mimi sina haja nayo wala mwingine. Je, umekuja kwa miguu? Ndiyo, ewe Amiri al-Mu'minin. Hukupewa na utawala mnyama wa kupanda? Hawakunipa na mimi sikuwaomba. Kiko wapi ulichokileta kwa ajili ya Baitul Mal? Sikuleta chochote. Kwa nini? Nilipofika Himsa niliwakusanya wakazi waliowema, nikawapa madaraka ya kukusanya kodi. Ikawa kila walipokusanya chochote niliwataka ushauri kuhusu mali waliokusanya, na nikaiweka mahala pake, na nikaitoa kuwapa wale wanaostahiki. Muongezee muda Umair wa kutawala Himsa, Umar alimwambia mwandishi wake. Umair akasema, hilo ni jambo nisilolitaka na wala sitalifanya tena kwa ajili yako wala kwa ajili ya mwingine baada yako, ewe Amiri al-Mu'minin. Kisha alimtaka idhini Umar aende katika kijiji kimoja kilichopo katika vitongoji vya Madina, akae huko yeye na familia yake. Umar akamruhusu. Hakupita muda mrefu baada ya Umair kwenda kijijini kwake, isipokuwa Umar bin al-Khattab akataka ampime rafiki yake na apate ukweli wa uamuzi wake. Akamwambia mmoja katika watu wake waaminifu anaitwa Harith, nenda kwa Umair bin Saad, ewe Harith, na ufike kwake kana kwamba wewe ni mgeni wa kawaida hivi. Ukiona kwake athari za neema, rejea kama ulivyo, na ukimkuta katika hali mbaya, mpe dinari hizi. Umar alimkabidhi Harith kifuko. Kifuko kile kilikuwa na dinari 100. Basi Harith akaondoka, akaenda mpaka akafika kijijini kwa Umair bin Saad, akamuulizia mpaka akafahamishwa anapokaa. Alipokutana naye Umair akamwambia, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Unatokea wapi wewe? Harith akasema, ninatokea Madina. Vipi, umewaachaje Waislamu? Nimewaacha katika kheri. Vipi hali ya Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab? Ni mzima na hana tatizo. Ewe Mola, msaidie Umar, hakika mimi simuelewi ila kwamba yeye ni mwenye kukupenda sana. Harith alikaa kwa mwenyeji wake Umair bin Saad akalala siku tatu.
Umair alikuwa kila siku usiku akimwandalia chapati iliyotengenezwa kutokana na ngano. Ilipofika siku ya tatu, mtu mmoja alimwambia Harith, kwa hakika wewe umempa uzito Umair na watu wake. Hawana chochote hao ila mkate huu ambao wanakupa wewe, na wanazinyima nafsi zao. Bila shaka njaa na usumbufu umeshawadhuru. Basi ukifikiria kuondoka kwao kuja kwangu, basi fanya hivyo. Hapo tena Harith akatoa zile dinari na akampa Umair. Umair akasema, kitu gani hichi? Amekuletea dinari hizi Amiri al-Mu'minin, mrejeshe na nitolee salamu kwake, na mwambie Umair hazihitaji dinari hizo. Mke wake akapiga kelele, alikuwa akisikia yaliyokuwa yakipita baina ya mumewe na mgeni wake, na akasema, zichukue ewe Umair, ukizihitajia utazitumia, na kama hauzihitaji basi utazitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, kwani wahitaji ni wengi. Basi Harith aliposikia maneno ya mke wake Umair, alizitupa dinari mbele ya Umair, na kisha Harith akaondoka zake. Umair akazichukua akaziweka katika vifuko vidogo, na ule usiku haukuisha isipokuwa Umair alifanya kazi ya kuzigawa zile pesa kwa watoto wa mashuhada. Harith aliporudi Madina akaulizwa na Umar, umeona nini ewe Harith? Nimeona hali ngumu ewe Amiri al-Mu'minin. Je, ulimpa zile dinar? Ndiyo ewe Amiri al-Mu'minin. Amezifanyia nini? Sijui, sidhani kama atajiwekea dirham hata moja. Baada ya mazungumzo haya ya Umar na Harith, Umar akamwandikia barua Umair bin Saad akimwambia, itakapokujia barua hii usiitoe mkononi ila umenifikia. Barua ikamfika Umair bin Saad na akaelekea Madina na kisha akaingia kwa Amiri al-Mu'minin. Wakasalimiana, na baada ya salamu akaulizwa, umezifanyia nini ewe Umair zile dinar? Unahitaji nini ewe Umar baada ya kuwa umeshanipa mimi? Nimeazimia unijulishe umezitumiaje. Nimezihifadhi kwa ajili ya nafsi yangu ili ninufaike nazo katika siku ambayo mali haitamnufaisha mtu wala watoto. Macho ya Umar yakatoka machozi. Umar akalia kutokana na majibu yale, akamwambia, ninashuhudia kwamba wewe ni katika wale wanaotoa bila ya kujali nafsi zao, ijapokuwa wao wanahitajia. Kisha akaamrisha apewe Umair pishi 60 na nguo mbili. Hizi ni pishi za chakula, pishi 60 pamoja na nguo mbili za kuvaa. Chakula hatukihitaji ewe Amiri al-Mu'minin, nimewaachia watu wangu pishi mbili za ngano, na mpaka tutakapozimaliza hizo, Mwenyezi Mungu aliye mshindi na mtukufu atakuwa ameshatupa riziki. Ama nguo mbili hizi ninamchukulia mama yake fulani, yaani mkewe. Kwa hakika nguo zake zimepauka na anakaribia kukaa bila ya sitara. Haukupita muda mrefu baada ya kuonana kule kwa Al-Faruq rafiki yake, ila Mwenyezi Mungu alimuidhinisha Umair bin Saadi akutane na mtume wake na furaha ya macho yake Muhammad bin Abdullah, baada ya kumtamani sana akutane naye. Umairi akapita njia ya akhira, nafsi yake ikiwa imetulia, hatua zake zikiwa za kweli, bila ya kuchoshwa bega na mzigo wowote wa kidunia, wala kutaabishwa mgongo wake na mzigo wowote. Aliondoka akiwa hana chochote ila nuru yake, uongofu wake, mwamko wake na uchamungu wake. Umari zilipomfika habari za kifo chake, huzuni ilimjaa usoni na majonzi yakakivaa kifua chake, na akasema: ninatamani kwenu niwe na watu mfano wa Umair bin Saad ili niwatumie katika kazi za Waislamu.